My name is Karan. This is Tosif, and we're here representing Amref Flying Doctors taking part in the 2021 Tanzania Africa Rally Championship.
Hi, my name is Carl Tundo, here for the Tanzanian Oryx Rally and hoping to win.
You see what happened? I usually go on the outside. This time I went inside. Phew.
Na kazi iendelee. Mambo ni mazuri kabisa. Stage ni ya 8 hii. Kama unaendelea kufuatilia, mambo yalikuwa ni mazuri sana, na tunataka kukupa burudani nzuri na ya kutosha kabisa, ili uweze kuona kila gari ambayo inacheza katika mashindano haya ya Oryx Energy Rally of Tanzania. Na yote hii ni ku make sure tu kwamba wewe mtazamaji wetu unapata burudani ya kile ambacho umekilipia. Basi kama driver anajiona, anaangalia performance yake. Carl Fresh Tundo yuko ndani ya stage, very technical. Umeweza kumsikia hapo akijinasibu, umeweza kumsikia Karan Patel, au ndo nasema wanajimwambafai. Shughuli ni nzito sana, tuone nani katika stage ya 8 na stage ya 9, nani anaweza akatoboa, nani atamaliza shughuli. Na sasa tunakwenda tu kupata kile ambacho kipo katika stage ya 8. Tunasubiri stage ya 9 na ya 10 tumalize shughuli. Biashara wanasema asubuhi, jioni tunahesabu mapato. Guy Botterill, je, anaweza akatoboa? Anaweza akafanya kitu chochote tofauti? Anaweza akatupa matokeo au anaweza aka catch up? Anaweza akafanya nini? Kila mmoja anajaribu kuona anaweza kumpresha mwenzake kwa kiwango gani, anaweza kumpush kwa namna gani. Lakini burudani yote hii tunataka tukupe hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua magari. Pale tulipoishia ndipo ambapo tunaendelea hapa. Na mambo yote ndani ya Racing Show Mdoe.
Ndio, kiukweli kabisa mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba bato bado ni kubwa sana na hasa ukizingatia kwamba Carl Fresh Tundo na yuko hapo mbele akiwa anaongoza hili jahazi kwa sekunde kwa dakika 3 zaidi mbele ya timu nzima ya Karan Patel akiwa anamtafuta, lakini wapi, mpaka sasa hivi bado hajampata.
Karan Patel anajaribu kutafuta lakini wapi.
Huyo ni Yasin Nasa. Yasin Nasa na Ali Katumba na wenyewe wakiwa kwenye stage wakiwa wanatafuta zile dakika zao za kuweza ku catch up kwamba nini kitakachofanyika hapo mbele.
Katika stage ya 7 tumeweza kumuona mambo yamebadilika kidogo. Stage ya 7 tunaweza kuona Karan akishine. Sasa unaweza kupata picha ameshine vipi. Na je, stage ya 8 anaweza akashine? Lakini katika stage ya 7 Karan unaweza kumuona yuko on fire na sasa hivi tukiwa kwenye stage ya 8, lakini kwenye ile stage ya 7 ambapo tuliishia, Karan alikuwa na time nzuri kabisa ya dakika karibu 13 kamili. Sasa tuko katika stage ya 8. Nani atatoboa? Nani anafanya vizuri? Lakini yote kwa yote 9, 10 tumeweza kuona Wale waliokuwa na overshoot, tumeona wale ambao wamefanya mistakes, lakini kuna magari tayari yamekwisha amua kujiweka pembeni kwa siku kwa day 2, akiwemo Jamil Khan pamoja na Dara Mpandia. Au ni madereva ambao tayari, lakini kumbuka day 1 madereva wengine tayari walishakaa. Manfred Hasani alishakaa pembeni, Rajdir alishakaa pembeni.
Ndio.
Kwa unaweza kuona kadri muda unavyozidi kwenda, kuna magari mengine sasa sio yanajitoa, yanatoka yenyewe.
Yanajitoa. Yanatoka. Kiukweli kabisa ni burudani. Huyo ni mzee Gurpal Sandu. Hasa mzee Gurpal Sandu tunaweza kumuona kwamba leo tangu asubuhi anajaribu kutafuta kwamba ana kitu gani cha kuwaonyesha watu. Kwa hiyo ni zaidi ya jana, ni zaidi ya jana. Kwa hiyo kitu ambacho kinachokwenda kuendelea kwa sasa hivi ni hatari kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Huyo ni Nikisa Chania, Nikisa Chania akiwa ndani ya stage. Nikisa Chania ana sifa moja, ni kwamba kila kitu yeye anatumia akiwa kwenye steering. Anatumia vitu vyote kuanzia accelerator, clutch mpaka handbrake, ni mikono tu.
Kama yuko kwenye WRC Cup.
Yes. Anacheza P P P P P S S.
PlayStation.
Yeah.
Dereva machachari kutoka Kenya, Isa Amwari. Huyu ni mmoja kati ya madereva ambaye akimsikiliza unaweza kusema leo
Jamil Shabai kaja.
leo kimeumana. Lakini pata burudani, tunaangalia hapa ndani ya stage, kila kitu kinaonekana ndani ya stage hapa. Vitu huwa havijifichi. Ndio uzuri wa mashindano ya mbio za magari, uwezo wako unaonekana ndani ya stage.
Ndio. Hilo halina ubishi, ni uwezo ukiwa ndani ya upeo wa watu wakiuona. Sio kitu ambacho ni cha kujificha kwamba ni mchezo unaochezewa chumbani, ni mchezo unaochezwa hadharani, na ni mchezo ambao unakimbia kutokana na muda. Hiyo haina jinsi ya kufanya. Kwa hiyo lazima uwaonyeshe watu huu ndio muda wangu. Gulchi ndani ya stage.
Kumbuka gari zikitoka hapa zinakwenda service kwa ajili ya kufanyiwa cosmetics,
Ndio.
kuangaliwa angaliwa kidogo, kupakwa pakwa shadow kidogo, katakata kucha ili waje kumaliza ile section ya mwisho.
Kukatakata kucha ya mwisho.
Sasa kama gari yako inaleta mushkil kidogo na nini, basi pambana itoke.
Huo ndo tunasema hiyo ndio time ya kuumizana nafsi. Maana we upige section 9 ya 10 kukatae, hatari.
Watu section hiyo hiyo ya 10 mtu anaaga mashindano,
Mtu anaaga mashindano alafu na unahesabiwa hujafanya kitu.
hujafanya kitu, yani inakuwa is equal to zero.
Yes.
Manvir Birdi mpaka sasa amekwisha cheza stage, hii ni section ya 8, bado stage 2, yani ameshacheza stage 8, ameshavunja record,
Manvir kwa kweli, Manvir kwa kweli, yes, kwa mpaka sasa hivi ameshavunja record.
amevunja record.
Amevunja record. Record kaiweka mwenyewe,
So amevunja, ameweka record, ameweka record.
ameweka rekodi nyingine. Ameweka rekodi nyingine. Ni kweli ameweka rekodi nyingine kwa sababu tumeshazoea section ya kwanza, ya pili. Lakini leo ni day 2 section ya 8. Hatari. Yuko mbali sana.
Maana tunasema ameweka record.
Ameweka rekodi. Leo sio hatari.
Hii record hii inatakiwa aishikilie.
Aishikilie. Okay. Akiachia hapo mbele.
Sasa itabidi aje kuivunja katika rally inayokuja.
Tutafute section nyingi ili apate kuvunja kuanzia ya 8. Lakini mpaka sasa hivi Manvir yuko ndani ya section na bado yuko kwenye pesi yake ambayo yuko na navigator mkongwe, kwa hiyo hakuna kinachoharibika.
Ajminda Dani akiwa na Manmeet, wakati Amapiano wako nyuma hapo, anajaribu kwenda naye kwa kasi. Amapiano, jua linawaka
Na Charles Biko naona ameamua kuishikilia kweli kweli.
Yani hapa wanasema muhimu kwanza umalize rali. Unajua unacheza rali ya kwanza alafu ndefu.
Ndio.
Alafu gari ndio inacheza kwa mara ya kwanza pia. Ukimaliza unasema uff, lazima upumue.
Kabisa.
Kwa hiyo mwalimu wake yuko nyuma hapo.
Mwalimu wake yupo na bado anaendelea kupambana, akiwa na kiatu ambacho hakijamuenea. Kiatu hiki hakimwenei mguuni. Kwa hiyo kinambana, kwa hiyo anakitembelea kama sandal vile.
Kinambana.
Anakikanyagia.
Unakikanyagia tu, mradi toko basi.
Ili mradi ufike mtoko utokelezee. Chandu.
Left right left right right left.
Anatafuta kona. Umesema kulia kushoto.
Ndio unakuja left right left right right left.
Right, right, right. Unamwona yule.
Hatari sana.
Ni burudani, ni burudani.
Bwana jamaa ameamua kufunguka.
Anakwenda, sio mtu wa kitoto. Sio mtu wa kitoto, ni mtu ambaye na nusu naye vile vile ana uwezo wa kucheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo tumeweza kuona kwamba naye bado yumo kashikilia.
Unaweza kuona picha nzuri kabisa ya ndege ya juu akiwa Carl Flash Tundo anachanja mbuga.
Ndio.
Angalia keep in. Unaona hiyo?
Hatari.
Sasa tuone tofauti na wengine.
Sawa.
Ona keep in. Ona hiyo katoka wide kidogo.
Hatari.
Itakuwa hapo in kuna shughuli. Anakuja kwenye hairpin ile. Hii hairpin hii kwa kweli. Wamehangaika nayo. Safi kabisa. Carl Flash Tundo anateremsha. Shughuli ni nzito, mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Burudani inazidi kuwa nzuri. Tundo burudani.
Anaonyesha kwamba yeye ni mbora katika uendeshaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika ni vya hali ya juu kabisa, na anamaliza hiyo section.
Amemaliza section yake ya 8, anakwenda service.
Anamaliza hiyo section.
Na sasa tumwangalie Karan Patel.
Patel.
Karan Patel na amecheza, amekuja vizuri. Tuangalie the way anavyocheza huko, maana hapa sasa, hapa udanganya hapo unaona.
Na kama ni zile ini unazotaka wewe na yeye yumo, anazo vile vile. Hiyo.
Ametoka wide kidogo.
Vipi hapo? Hapana bwana.
Tukipima pale, tuweke mita pale, eh?
Aya, twende tuone. Ngoja tuone kwenye hairpin hapo ndo vile vile alivyotoka Kaltundo naye ndio katokea hivyo hivyo kwenye Red Bull Mark hiyo hapo, na anaelekea kwenye ile hairpin. Tuone hairpin vipi inatendewa haki. Marhaba. Ni yale yale.
Wanafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wao. Hairpin wameichukua vizuri gari zote mbili mpaka sasa. Unaweza kuona wame keep in sana, wameichukua vizuri. Na take off ya gari unaweza kuona iko very powerful. Unaweza kuona anakuja anashusha chini, toka naona gari imemtoa kidogo, slide. Lakini
Mwisho wa siku
anaingia kwenye flying finish. Amemaliza section mbili.
ngoja tuende tukaone.
Lakini gari iko safi.
Gari iko fresh.
Yaani ikienda service pale unaiosha tu.
Unaosha tu.
Toa toa vumbi, badilisha air cleaner, umemaliza.
Una hakiki hakiki tu. Umemaliza.
Guy Botterill nafikiri yeye anachofanya ni kuhakikisha kwamba anamaliza, kwa sababu position ya kwanza, ya pili sioni wala ya tatu sioni kwake kutokana na time ambayo mpaka sasa amekwisha chapwa.
Kwa time ambayo anayo, kwa kusema kweli ni kwamba Guy Botterill ni anaendelea tu kuwa ni mshiriki mshindani akiwa anajumlisha hiyo ARC yake, lakini kiukweli kabisa kwa siku ya leo na ya jana Alichokifanyiwa hatakuja kukisahau.
Hali ni tete kwake kwa sababu gari toka day one, kwa maana zile section 4 za day one ilikuwa ikimsumbua, ilikuwa haimpi matokeo anayoyataka.
Ndio.
Ilikuwa ina shida, tumeweza kumsikia akijitetea, lakini pia tutakwenda kumsikiliza baada ya service hapa, tutakwenda kumsikia, labda atasema chochote kama ni nini. Gari sasa hivi imekubali. Mara kwanza umesema gari ina shida, je, sasa hivi gari iko vipi? Tutegemee kuona nini kwenye stage mbili za mwisho? Amefanikiwa kumaliza. Anasema unajua ndio ile kwamba punda afe mzigo ufike. Amepambana. Kwa dereva mwingine, kwa hali ya gari jinsi ilivyokuwa ikimsumbua, sasa hivi angekuwa labda ameamua kwamba kuipaki gari sana tusiiumize gari, lakini amekuja yuko
Ameshapaki. Ndio. Kwa yeye hajakubali kirahisi kama hivyo ambavyo watu wengine huwa wanakubali.
timu kubwa, timu kubwa.
Yes.
Wildcat Racing Team ni timu kubwa, unaweza kuiona. Sasa kufail kirahisi
Sio kihivyo.
sio kihivyo. Kwa hiyo aliendelea kupambana. Yasin Nasa anaonekana ana maintain pace yake, ana maintain position ya tatu.
Ndio.
In case labda apate tatizo katika section mbili za mwisho, lakini ukijaribu kuona yeye na Ali Katumba wanakwenda kwa akili zaidi na kumaintain, yani mtu asije akaharibu hapo.
Mimi ndio. Mimi nilichokuwa nataka nione ni je, kati ya Yasin Nasa na Guy Botterill ni nani, ni utofauti wake wa ile time. Kama time itakuwa ni chini ya dakika moja, basi tegemea kwamba Guy anaweza kupanda hapo mbele, kwa sababu ninavyoona Guy sasa hivi pesi imepanda na gari iko vizuri zaidi kuliko hata Yasin Nasa anavyoiendesha hii gari yake.
Sio kitu rahisi hivyo unavyofikiria. Kwa time kati ya Yasin Nasa na Guy Botterill inaweza isiwe kubwa sana, lakini inategemea na stability na namna gani ambavyo kila driver anajaribu kwenda. Ni kwamba Yasin Nasa asipate tatizo
Yes.
na aka maintain pace yake, lakini pia Guy acheze kwa kiwango, yani aendeshe over kitu ambacho sidhani kama atakubali kurisk,
Kabisa.
kwa sababu unaweza ukaenda over alafu usimalize rally.
Ndio.
Kwa hiyo unachofanya ni kumaintain position yako ya nne na kusubiri mwenzako afanye mistake ili wewe utake lead.
Ndio.
Ndio kinachokwenda, kwa sababu strategy ya section loop ya mwisho ni kila mmoja anaangalia nafasi aliyokuwepo nayo na namna gani anaweza, kwa sababu hata kama kungekuwa na gap ndogo kati ya Carl Flash Tundo na Karan Patel, bado Karan Patel asingeweza kupush, angeweza kupush tu kwa ajili ya kumpressure, lakini ana maintain kuhakikisha kwamba yule afanye mistake.
Ndio. Ndio.
So unaweza kuona mtu kama Jerome Wahome, pamoja na kwamba gari yake hiyo cosmetics hapo imeondoka, lakini amefanya kitu, yani pace yake anajaribu kuimaintain.
Imeondoka.
Mwenzake teammate wake McRae Kimathi unaweza kumuona naye yuko hapo nyuma. Ni kama vile wanacheza ana backup, lakini wanajaribu kwenda na pace kwamba nimeshapoteza stage day 1, lakini hii day 2
Nisitoke nje.
tunahitaji kumaliza, tumalize kwenye top 10 ama tumalize kwenye top 5. Top 5 tunaona ni ngumu, hatuwezi kuingia, lakini basi tuwemo kwenye top 10.
Ndio.
Sasa nani anaingia kwenye top 10? Mwisho wa siku ndo tutakapojua.
Lakini kwa aina na watu waliobaki mpaka sasa hivi kiukweli kabisa kwenye top 10 watu kama kina McRae, Kimathi na Wahome ni watu ambao huwezi ukawatoa kwenye hiyo top 10, hasa ukizingatia kwamba waliopo vile vile kwenye hiyo top 10 wataingia watu ambao ni walioko slow zaidi kuliko wao. Kwa hiyo hasa ukizingatia wao kwamba kwanza kabisa wao kinachowabeba wana gari nzuri, gari bora.
Kumbuka McRae amepoteza muda mwingi sana katika stage za mwanzo.
Kwa hiyo kuja ku catch up huo muda sio kitu rahisi, na kuna madereva ambao wamefanya vizuri ambao wako kwenye position nzuri, kama Mzee Gurpal ambaye hajapoteza muda, akina Gurjit hawajapoteza muda wa kihivyo, akina Nikhil Sachania, Mandip. Sasa hao kuja kufika kwenye top 10 ina maana unasubiri hao wengine wapate matatizo. Sasa mtu kama Gurpal hujasikia kama amepata punch, hujasikia sijui gari ame overshoot, hujasikia sijui gari imemzimika kwenye kona.
Ilimzimikia kwenye kona,
Kwa hiyo hizo seconds, lakini unaweza kuona McRae Kimathi ame overshoot sehemu nyingi, gari imemletea shida. Sasa ametoka na pancha.
ametoka na pancha,
Umeona vitu vyote hivyo vinapelekea yeye kumrudisha nyuma. Kwa kuingia kwenye top 10 inategemea na stage ya 9 na ya 10, kama madereva waliokuwa mbele hawatofanya makosa ama watafanya makosa ili yeye aweze kuingia kusogea mbele zaidi.
uweze kusogea mbele,
Lakini so far so good. Tunaangalia madereva kama wa Tanzania kama Mzee Gurpal, tunamwangalia mtu kama Gurjit, tunategemea kumuona akiwa kwenye pace nzuri, aweze kumaintain au amalize. Maana unasema amalize ili ile top 10 basi unaweza kujivunia nayo. Unaweza kuona stage zilivyokuwa nzuri, stage ambazo hata mtu anayepita barabarani anaweza akapaki gari akasema anaangalia mashindano.
anaiona gari kabisa. Kwa muundo wa section jinsi ulivyo, kiukweli kabisa hauchoshi na unatia hamasa hasa kwa watu hata wanaopita pembeni ya hii track kwamba jamani, hapa kuna kitu kimoja ambacho ni cha kutazamwa na kitu ambacho hakifai kikupite. Kwa hiyo una uwezo wa kupaki, hasa ukizingatia kwamba na parking kwenye eneo la barabara kuu ni kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaacha gari ukaingia kwa miguu ukaangalia rali.
Moja ya stage nzuri kabisa za mashindano ya mbio za magari hapa Tanzania, Island Estates, unaweza kumuona Nikhil Sachania akiwa amepita kwenye hairpin anakwenda kwenye flying finish huku. Sasa ili uweze kufika kwenye flying finish lazima kuna vitu hapa upitie, kuna vitu lazima uvifanye. Unaweza kuona kule anapochanja mbuga na anaitafuta na anaingia kwenye flying finish na anakuwa amemaliza stage ya 8, anakwenda service park kwa ajili ya kuiangalia vizuri gari yake, kuifuta vumbi ama kubadilisha air cleaner ama vyovyote vile, ili tu kuona. Huyo ni Isa Amwari, ni driver mwingine kutoka nchini Kenya pia, naye yuko kwenye pace nzuri. Unaweza kuona anajaribu Isa wewe, mbona kama amekata taratibu sana,
Na kuchoka kunachangia vile vile, sio mchezo.
au jua ama jua ndo linazidi kusogea katikati.
Huwezi amini, kwa sababu tangu ile asubuhi mpaka sasa hivi we mwenyewe vile vile unaburudika ndani ya gari mle. Maana kuburudika kwake ni kwamba ile fire suit unaona kama vile umepewa jiko la mkaa pale ndani, kwamba uote moto hali ya kuwa kuna jua.
Unaweza kuona anavyochukua ile kona kule kwenda kwenye flying finish, lakini ndio unasema kwamba je, gari na kwenda kwenye service, gari yangu iko sawa sawa? Unajua hamna kitu kizuri kama unakwenda service, unakwenda service una uhakika gari usikii na shida.
Ina kitu gani kinasumbua? Ndio.
Yaani ukifika pale service wewe unaomba maji ya kunywa, unaomba ndizi ama unaomba chocolate,
Ndio. Unaendelea kuburudika.
alafu unapepewa hivi kidogo.
Na kataulo kamoto kale.
Unapepewa na ikiwezekana unapata na massage kidogo ya mabega, ili kwenda kwenye stage ile ya mwisho.
Ndio.
Wakati gari inafutwa vumbi na kubadilisha tu ya cleaner. Unaweza kuona Gurjit yuko on fire, gari anajaribu kuipush, lakini sijui tutasikia. Iko vizuri, gari iko vizuri.
Anachoweza kujivunia Gurjit mpaka sasa hivi mimi ninavyoendelea kukwambia Mike, ni kwamba Gurjit ana enjoy aina ya shade, lakini bado ile power haipo.
Ile power kabisa ile ya kusema kwamba ni ya kiushindani kwenye aina za gari hizi bado sana kwa kweli. Hilo lazima tukulikubali na hilo halina ubishi kwa sababu tunaiona gari ikiwa ipo section ikiwa inapambana.
Tuangalie mpaka mwisho wa siku tuone hapa kati ya Mzee Gurpal na Gurjit, nani anatoka mbele ya mwenzake, nani anamchapa mwenzie.
Ndio.
Alafu tuone Manvir naye vipi, anaingia kwenye top 10.
Tuone mpaka mwisho wa hii ungwe kwamba nani ni nani. Lakini mpaka sasa hivi kiukweli kabisa Manvir anajivunia kuwa amecheza mpaka section ya 8.
Na lazima ujivunie stage ya 8, lakini sasa bado hajamaliza.
Ameshaingia stage ya 8.
Yuko ndani ya stage ya 8.
Yes.
Tusubiri amalize.
Hilo haina shaka.
Asipomaliza tunasema ni stage ya 7 kaisha.
Amemalizia stage ya 7, yes. Lakini hata hivyo kwa Manvir kufikisha mpaka stage ya 7 kwake ni historia.
Tunasema hivyo. Altaf Munge akiwa na Ali Amudi, tunaweza kumuona hapo. Lakini combination ile ambayo gari mpita ya Mandip na Awadhi Bafadhili, kuna kitu fulani unakiona.
Ndio. Kuna kitu kinatengenezwa pale ambacho kiukweli kabisa siku ikija ikipatikana ile kasi, yes.
Ni rali ya pili wanacheza.
Hiyo siku ikija ikipatikana ile pesi, muunganiko ukiwa mzuri,
Sijajua huyu aliishia wapi. Kuna mahali alipata pancha ama kuna mahali alipaki gari.
alipaki gari. Yes, itakuwa alikuwa ana tatizo.
Sijajua. Kwa sababu alitakiwa ameshapita.
Awe mbele. Ndio.
Sasa hapo ndio tunasema hizo dakika ambazo mtu unapoteza, lakini muhimu kwamba kama gari iko sawa sawa basi unaendelea.
Basi endelea.
Inawezekana labda ni pancha, inawezekana ni nini. Anaiachia kweli kweli kule down. Anaona anashindana na malori kule. Flying finish. Amemaliza, anakwenda service park kwa ajili ya kuweka vitu sawa sawa, wakati Altaf Munge naye yupo nyuma yake akijaribu kuona namna gani anaweza kufika kwenye flying finish. Gari yake inaonekana iko vizuri, hata mlio wake unausikia, unajua gari haina shida. Issue ni kwenye kona tu.
Nakwambia mimi kwa leo kwa Altafu simkubali kabisa, kwa sababu ile pesi ambayo nimezoea kuiona kutoka kwa Altafu haipo, kiasi kwamba ule muunganiko wake yeye na Alhamud vile vile umepotea, kiasi kwamba hata anachokifanya unakuta anakikosea.
Nafikiri ni kuchoka ama concentration inapotea. Kwa hiyo kwa sababu inawezekana kwenye flat anakwenda vizuri sana, lakini akikuja kwenye kona,
Kutana na call ya kona anatoka.
hapo ndipo shughuli inapokuwa. Tunasema inapokuwa.
Ndio. Ni burudani, ni burudani. Ngoja tuone mpaka mwisho wa siku.
Ajminda Dani akiwa anacheza Super Rally, anajaribu ku make sure tu kwamba anamaliza na yeye hii siku yake iende vizuri, awe ni miongoni mwa washindani walioshindana kwa siku ya leo na kuweza kuangalia ni time gani. Unajua unaweza ukacheza Super Rally alafu ukawachapa wengine, alafu unaweza kujiuliza, nisingeharibikiwa saizi ningekuwa mbali, ningekuwa hapo kwenye hiyo pace ya kutafuta top 5 hivi ama top 6.
Ningekuwa mbali.
Ama piano.
Ama Piano Rally
Timu yenye mashabiki wengi.
na yenye mashabiki wenye mdomo wake. Maana hapo kuna mtu mmoja anaitwa Daudi Mavula. Ndio kiongozi, team manager huyo Daudi Mavula.
Team manager.
Mzee wa mipango.
Na yeye likipita tu hilo anakaa pembeni kwanza, anavuta na kiti ili aburudike.
Alafu kuna mzee wa logistics Nico Singo.
Sio mchezo.
Ukiwakuta kwenye stage yao, gari lazima imalize.
Alafu kuna mzee wa amsha amsha. Unamjua nani huyo?
Nani huyo?
Nasir Kalombola Chalo.
Hatari sana. Hii timu ina watu wamejipanga, na kama watacheza vizuri basi
Wataenda mbali.
watakwenda mbali. Kelvin Taylor, GC80, Team TRT, Team Morogoro, dereva pekee kutoka Morogoro anayepeperusha mkoa wa Morogoro.
Na dereva aliyebaki kutoka Jua Kali Rally Team.
Wengine sijui wamepotelea wapi.
Wameingia mitini.
Lakini tutawaona kwenye National Rally Championship. Fayaz Chandu akiwa na Champion Navigator Imran Chandu anapambana na kuhakikisha kwamba wanamaliza. Hii ni stage yao ya 8, wanakwenda Service Park, halafu tuone nini kitatokea. Kona kona. Nasema
Hapo ndo unapoona utofauti wa watu wenye kuzitendea haki hizo hairpin na wengine wanakata kona za hairpin.
Well, car is behaving fine. Yes, the last two stages to go. We're lying second overall. As I mentioned to you, we were trying to catch Tundo, but I think it's going to be very, very close to impossible. But we are trying anyway. We're keeping the pace, keeping the pressure on Tundo. So let's see. It's still two more stages to go. About 40 kilometers of stage. So it's not over till it's over.
Yeah, the car has been, there's been a little bit of issue with the fuel delivery. So I think the fuel pump is struggling to give it fuel. So in the start, maybe you've seen in the beginning, we're like, bah, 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 but we're hardly moving anywhere. But once the car gets going, it's okay. It's shikaing the road very nicely. Yeah, I think we're motoring well. We're enjoying the stages a lot. The straights and stuff are really, really fun. And yeah, the last loop, I think we're just going to keep it how we've been going. Try and push where we can a little bit. I'm not sure where we're standing right now on the leaderboard, but we're having good fun, and I think that's the main thing.
Sisi leo tulivyoumiza hiyo diff ya mbele jana section ya mwisho, tumeona leo asubuhi ngoja tuangalie kama gari ikitembea, na kweli gari ilitembea kidogo, sio 100% lakini asilimia 20. Tulikuwa naibembeleza, lakini section ya pili, round ya pili ika crack housing ya mbele. Kwa hiyo oil yote ilikuwa inamwagika. Tumejaribu kugandisha na dawa na nini, tukiweka oil inamwaga yote. Kwa hiyo haileti picha nzuri, tukiendelea kulazimisha tuenda kuharibu gari zaidi. Kwa hiyo tumeamua kupumzika leo.
Leo kulikuwa na changamoto mingi sana. Section za kwanza na ya pili tulipata pancha, so tulikuwa na pancha mbili, so nikapoteza kama muda wa dakika 8, so nika fall back jana. Hizi section zingine mbili tulijaribu tukasukuma sukuma, Sijaangalia timings yet, but naona nikiweza ku recover position kidogo kidogo nitaweza at least, lakini wacha sasa nilete tu gari nyumbani sasa, unajua.
Sasa tunaenda kwenye last stages ya leo. Gari iko sawa kabisa, hata sisi tuko fit. Tunaenda kwenye last section sasa. Tuombe Mungu tuendelee kubaki na hizo points nani time ambazo tuko nazo tuweze ku maintain some speeds.
So you're going to push?
Yeah, we are. We are going to push.
All the best.
Asante sana.
Stage ya 9 sasa imekwisha anza hapo. Unaweza kuona Carl Flash Tundo akiwa amerudi on fire, akiwa amepigwa katika stage ya 7 na ya 8, Karan Patel akiwa ameongoza katika stage hizo. Sasa katika stage ya 9 nini kitatokea hapo? Naona kama vile Simba aliyojeruhiwa anataka kuprove kwamba labda nililegeza ama nilirelax kidogo,
Alivyoanza asubuhi ndivyo anavyoingia hii mchana wa leo. Kwa kweli ni muda ule ule anaotumia, na ni kusema kweli ni kwamba na ile pesi yake ile ile aloanza nayo asubuhi ndio pesi ambayo sasa hivi mchana huu anayo, kwa kuna kilichobadilika kwa kweli kutoka kwake yeye Carl Flash Tundo. Kwa hiyo tunaweza kuona tu kwamba alichopigwa ni time yake ambayo ametengeneza yeye mwenyewe.
na ndio hicho ambacho unajaribu kuangalia katika stage ile ya 7 na stage ya 8. Karan Patel ameweza kucheza vizuri, na maana Karan Patel amekuja kitofauti kwamba amejaribu kufunguka zaidi. Je, ataweza kumaintain pace hiyo hiyo katika stage hizo hizo akamchapa tena katika stage ya 9 na stage ya 10?
Hilo linawezekana Mike, hasa ukizingatia kwamba walikoanzia ndiko watakakoanzia na ndiko watakakokwenda kumalizia na ndiko watakakokwenda kumalizia. Kwa sasa hivi mtu anachojaribu kuangalia ni kwamba je, nilianza na muda gani na nina time gani ambayo ninayo tayari mkononi. Kwa hiyo hata mtu akinipiga dakika 2, sekunde 2, sekunde 5 bado haijaathiri zile dakika zangu ambazo tayari nimeshampiga, hasa kwa Kalitundo. Kalitundo yeye ana mtaji mkubwa wa dakika, kwa hiyo kwa sekunde hizi anazorudishia Karan haiwezi kumwathiri kitu.
Kitu ambacho unaweza kuangalia hata Guy Botterill katika stage ya 7 na stage ya 8 ameweza kushika nafasi ya 3, yani ameweza kumchapa Yasin Nasa pamoja na yote, na unaweza kuona gari iko on fire, yuko vizuri yeye mwenyewe. Sasa kuweza kucheza katika stage ya 7 na ya 8 na kushika nafasi ya 3 kunaweza kumuongezea chachu, labda stage hii ya 9 na ya 10 anaweza aka catch up, labda akashika nafasi ya pili ama akaja akashika nafasi ya kwanza, yani kuongoza stage. La, sasa sijajua kwamba Carl Flash Tundo anacheza katika pace ya kawaida ku maintain nani lead yake, na ndio maana amekubali kuchapa katika stage ya 7 na ya 8, ama ni kwamba Karan Patel pace yake imeongezeka, imekuwa ya juu sana.
Karan yeye anaweza kuongeza pace kutokana na kwamba tayari yeye ana gap ya muda mkubwa sana, lakini kwa Carl Flash Tundo ni kwamba yeye anaweza kusema tu mimi ninaenda na time hii ambayo ninayo, kwa sababu hata aifanye vipi hawezi akanipiga zaidi ya hizi ambazo yeye anazifanya kwa sasa hivi, na kitu ambacho kinamwacha Carl Flash Tundo asipige pace nyingine zaidi ya hii ni kwamba anaogopa ile kwamba anaweza akatokewa na damage yoyote, matokeo yake akakosa na hiki alichokuwa tayari ameshaanza kukivuna. Kwake yeye yuko safe, hana shaka na hiyo time ambayo anaipiga huyo na mpinzani wake.
Hata ukiangalia muda kwenye stage ya 7 kapigwa sekunde 9, kwenye stage ya 8 kapigwa sekunde 1.
Bado haimtii pressure.
Amepigwa sekunde 10 kwenye stage mbili.
Hilo ni jambo ambalo ndio maana nikakwambia kwamba kwa Tundo hawezi kusema kuna kitu anapoteza. Sana sana anachoweza ni kuweza kulinda tu mtaji wake ambao tayari anao. Kwa hiyo ili aulinde, ataulindaje? Ni anaulinda kwa kuhakikisha kwamba hatoki nje ya track, anaenda na track, anacheza vizuri ili asipate damage yoyote itakayomwacha yeye akae apoteze zaidi ya dakika moja.
Na ni afadhali upoteze zaidi ya dakika moja, lakini ushindwe kabisa kuendelea. Maana
Na hicho ndio kitu ambacho anakiogopa yeye.
kwa hiyo nafikiri anajaribu kucheza easy, speed lakini easy, kwa sababu ana lead ya karibu dakika 2 na ushehe huko, yani 3 kasoro.
Yes. 3 kasoro.
Sasa hiyo ni lead kubwa sana ambayo inaweza kapelekea labda kwenye stage ya 9 tuone nini kitafanyika, nani anaweza akafanya, yani anaweza akamchapa kwa sekunde ngapi kupunguza, kwa sababu sekunde ni nyingi, yani dakika ambazo wamepishana ni nyingi.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi ameweza kupunguza sekunde 10. Je, stage ya 9 naona Isa Anwari ameamua kufunguka, amefungua zile,
Watu wanaamua. Isa Anwari anajua anachotaka kufanya ni kwamba anataka ahakikishe Sachania yuko nyuma yake kwenye podium.
lakini nafikiri sio Sachania tu, yeye anachotaka kuhakikisha kwamba madereva wa Tanzania wanakaa nyuma yake
Wanakaa nyuma yake.
ili aweze kuongea vizuri. Sasa shughuli hapo itakuwa kubwa kwa sababu kama Gurjit na mzee Gurpal watacheza vizuri, ina maana watamrudisha nyuma ama vyovyote itakavyokuwa, lakini Isa ana time nzuri.
Ndio.
Sasa Gurjit anatakiwa afanye kazi ya ziada katika stage ya 9 na stage ya 10 ili kuhakikisha kwamba at least basi kwenye top 6 pale.
Ukiangalia Mike ni kwamba kati ya Gurjit na Gurpal ni kwamba Gurpal ana time ambayo kidogo inaweza kuwa inashabihiana na Isa Anwari kuliko Gurjit. Ukiangalia time ambayo anayo Gurjit sio time ya kuridhisha sana na wala sio time rafiki kwenye ile lenki ambayo ameshafikia yeye Isa Anwari. Kwa hiyo kwa Isa Anwari sana sana anachoweza kufanya sasa hivi ni kutaka kujitofautisha baina yake yeye na Gurpal Sandhu
Ngoja tuone, tuangalie stage ya 9 kitafanyika nini, alafu nani amecheza na time nzuri, alafu tuone kwenye stage ya mwisho nani anatupa hope
ya kuweza kukaa hapo juu.
ya kukaa hapo juu, kwa sababu hapa sasa hivi ile top 5 kama imeshajipanga, lakini tusubiri kwanza, tusubiri kwanza
Ndio. Tutakapoanza ile section ya mwisho ndio tutaweza kujua sasa kwamba hapa atakayetoka hivi ndio yuko hivyo.
stage ya yani ile top 5 inaonekana, yani inaonekana kama ionekani hivi, lakini unaiona pale
Kwa wao watu wa kuanzia 4 na 5, lakini 1 2 3 tayari imeshajipanga.
1, 2, 3, ila 3 na 4 pia kuna mziki. 3 na 4 bado mpaka tumalize.
Okay.
3 na 4 chochote, maana Yasin Nasa na Guy Botterill, kama Guy ataamua kufunguka na Yasin Nasa akipata pressure akatoka off road tayari.
Akifunguka au akitoka tayari amesharudishwa nyuma
Kwa hiyo bado tunasema kwamba stage ni ndefu. Stage ya kilomita 22 hii, alafu tunakwenda kwenye stage ya kilomita 18. Kwa hiyo bado tunahitaji endurance ya driver ku make sure wanamaliza haya mashindano.
ya driver.
Kwa hiyo tusiwaekee maneno,
Ngoja wafanye kazi.
ngoja wafanye kazi na sisi tuwe mashahidi wa kuangalia hapa nini wanachokifanya.
Nini wanachokifanya
Ama piano tunaweza kuona wanapita hapo na madereva wengine wamekwisha pita. Sasa nani anafanya nini, wakati gani, sehemu gani? Basi ni driver na navigator.
navigator wake.
Akitoa wrong call huko ndani, wengine sehemu nyingine hatuwaoni, ni mwisho wa siku tutakuja kuona time yake.
Kwamba imekuwaje?
Lakini hivi unaweza unaamini hilo kwamba sisi hatuwaoni?
Sisi tunawaona.
Mimi naamini kabisa kwamba sisi Azam tunawaona kwa jicho la mbali tukiwa kila sehemu, ila wao ndio hawatuoni sisi.
Tuone kina Fayazi hapo, unaweza kuona anakula sideways.
Faiz Chandu akiwa ndani ya section tayari, akiwa na yeye anatafuta wa kwake mtu, tayari ana kundi lake alilolipanga nyuma, anaye Mrundi yule Wandi. Wandi tayari yeye yupo kwenye kundi lake, kwa hiyo na Wandi naye anamtafuta Faiz Chandu. Kwa hiyo wao wawili wana bato yao, hawa wawili wana bato yao, Wandi na Faiz Chandu. Ona Wandi naye yuko on fire kweli kweli, akiwa anaitafuta kati kati ya section huko. Mintirali Carl Fresh Tundo akiwa ndani ya section akichanja mbuga kweli kweli, ni moto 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 kweli. Huyu Carl Fresh Tundo kwa kweli leo amekuja kutuonyesha kwamba kule Kenya huwa tunafanyaga nini, maana kila anachokifanya yeye ni utamu. Nyuki hao unawasikia, nyuki wanalia ndani ya mzinga, hatari kweli kweli. Karan Patel akiwa anafuata hapo nyuma, naye akiwa moto kweli kweli, akiwa anajaribu kumkimbiza kwa section tatu, akiwa anajaribu kuweka time ambayo anampiga au anarudishia rudishia yale makovu makovu kidogo, lakini si rahisi kihivyo, ila kinachoenda kufanyika kiukweli kabisa kinafanyika, maana tunawaona wakiwa wanasurubiana ndani ya section.
Anaitwa Guy Boturel, dereva kutoka Afrika ya Kusini, akiwa ndani ya stage, bingwa mara 7 huyu kule Afrika ya Kusini, na sasa anataka kuja kuprove kitu kwenye Africa Rally Championship ambayo inaweza ikamletea heshima kubwa sana katika mchezo huu wa mbio za magari, na hasa ukizingatia hii gari R4 ndiyo gari ambayo inacheza ARC kwa mara ya kwanza toka imetolewa, kwa maana ya kwamba mzunguko ule wa ARC ilichezwa mara ya kwanza kule South Africa 2019, alafu ikaenda ikacheza Zambia, na mwaka jana haikucheza, na sasa imekuja kwa ajili ya kuona.
Yasin Nasa na Ali Katumba wakiwa ndani ya section tayari, na wenyewe wakiwa wanatafuta ile time ambayo itawaweka salama na itawaweka sehemu nzuri katika ile podium, wakiwa ndani ya section. Ni sideways za kufa mtu,
Na ushindani wa mwaka huu umekuwa na chachu kidogo.
ndio
Inawezekana kukatolewa gari kwa ajili ya kucheza ARC msimu unaokuja. Kwa hiyo kila driver anayecheza ARC atataka apate hiyo sponsorship ya kucheza kwenye mashindano ya ARC msimu unaokuja.
hiyo gari. Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona mtu kama Carl Flash Tundo ameamua kutoka chini ya Mint Rally Team, Karan Patel chini ya Amref au ma Flying Doctors wakimpa support, lakini unaweza kuona Wildcat wakiwa na Toyota Etios R4 wakiwa wanatoa support kubwa kabisa kuhakikisha kwamba ARC inakuwa na chachu. Lakini unaweza kuona FIA na WRC walivyoleta hii project ya Young Stars na gari tatu hizi, unaweza kuona nini ambacho kinafanyika, uwezo ambao wanaweza kuonyesha madereva hawa. Naweza kusema pamoja na ile WRC Safari Rally, lakini wamekuja kupata challenge kubwa sana kwenye ARC hapa. Unaweza kuona Wahome akiwa ameingia kwenye flying finish ya stage ya 9.
Ile rhythm. Lakini Kimathi unaweza kuwasikia amepata pancha mbili, amepoteza karibu dakika 8. Anakuja kuona namna gani anaweza kaingia kwenye top 10. Kwa ana wakati mgumu, wakati mwenzake yuko juu sana. Inawezekana akaingia kwenye top 5 ama kawa katika nafasi ya 6 kama ataendelea katika rhythm hii.
Kiukweli kabisa ni kwamba tayari wale ma young talent driver ni kwamba wenyewe wamepata changamoto ya hali ya juu na wamepata ushindani wa hali ya juu kiasi kwamba wanajivunia na wao kuwa talent. Kwa hiyo ni watu ambao wanaendesha gari katika viwango vya juu kabisa wakiwa wanashindana na majiant hawa, lakini wakitafuta nafasi ambayo itawaweka wakiwa wanaonekana na wao kwamba ni washindani.
Huyo anaitwa Nikhil Sachania, mmoja kati ya madereva machachari kabisa, ni mlemavu wa miguu lakini uwezo wake ni mkubwa, ni one of the talented driver. Unajua unaweza ukapewa hiyo gari pamoja na kwamba ina kila kitu, lakini kuichezea, kuifanya vile ambavyo yeye anafanya, ukashindwa, kwa sababu wapo madereva ambao wako vizuri kabisa lakini wanashindwa kumchapa hata kwa time.
Ndio.
Isa Mwari anajaribu kufukuzana na Sachania ambaye yuko mzima kabisa, yuko full, lakini unaona hali anavyochuana naye. Kwa hiyo ni confidence, talent, lakini ile endurance pamoja na skills za driver, lakini pamoja pia na kucheza rally nyingi, vile yote vinachangia kuongeza performance ya driver. Kama ufanyi hivyo vitu, performance ya driver haiwezi kukua. Huwezi kusema eti wewe ni talent unaweza ukafanya miujiza kama huna rally nyingi za kucheza au umepumzika unasema inakuja utakuja kufanya miujiza, vitu ambavyo haviwezekani. Tumeona madereva wote waliopumzika, wote wale waliopumzika wamerudi, wote wako nje. Jamil Khan, Tufel Tufel, Dharam Pandya, wote wamekaa pembeni. Rajdi wamekaa pembeni.
Wamekaa pembeni.
Inawezekana ni magari yamewasumbua, lakini pia inawezekana walikuwa wana push over kwa sababu gari hujakaa naye muda mrefu, unataka kuipushi vile. Lakini angalia madereva, mwangalie kama Gurjit, mwangalie Mandip, mwangalie Ajminda. Pamoja na kwamba magari yao haya perform vile, lakini kwa sababu anajua uwezo wa gari yake ulivyo, kwa hiyo ana push kulingana na uwezo wa gari yake, ameizoea gari yake. Lakini uwezo ukapumzika ukataka kuja kuikanyaga gari 100%.
Lazima kimojawapo kitakataa. Kama sio mkono kuikataa gari, na basi gari itakataa mkono. Na ndio leo tulichokiona kwamba madereva na magari yao haviko combination. Kwa hiyo kimojawapo kimeachia mtu, wamebaki madereva, magari yametoka, na madereva wamekuwa watazamaji.
Yeah, sasa kinachobaki ni kusupport team na kuangalia sasa unamshabikia nani, unamwangalia nani. Manvir Birdi tunaweza kuona yuko kwenye stage ya 9, ana pace nzuri, anatamani amalize rally hii ili na yeye aende akachukue zawadi, akapate kikombe. Unajua ARC ni one of the rally kubwa kabisa.
Ndio
Unavyomaliza kwenye ARC kuna extra point pia unapata. Sasa kumbuka kwamba mtu hujamaliza alafu mtu anashinda au anamaliza lakini anapata extra point. Kwa zile extra point zinamsaidia yeye kusogea mbele. Kwa kama alikuwa na difference ya pointi 15 na amemaliza hii rally akapata point ambazo hawezi kufikia, lakini akipewa ile extra point tayari ameshakufikia au amekusogelea karibu.
anasogea, ndio
Kwa hiyo ndio maana unaona kina Altaf wanajaribu kupambana kuhakikisha tu kwamba wanamaliza, kwa sababu Sani hajamaliza.
hajamaliza hiyo rally.
Kwa hiyo kumaliza kwa Altaf kutampa point na kutampa extra point ambayo itamsaidia kumsogeza mbele pale. Kwa hiyo inamfanya Sani ambaye hajamaliza na alikuwa na position nzuri ya kama angemaliza kuwa katika wakati mgumu, kwamba yani kuondoa yale matumaini ya kwamba anaweza kuwemo katika listi ya wale madereva wanaogombania championship ya Tanzania.
Ndio hiyo ni ukweli kabisa ambao kiukweli kabisa madereva wanapata ile haki ambayo ni ya kwao ya kuitendea ndani ya stage, hasa ukizingatia kwamba Wanacheza kwa moyo mmoja na wanajaribu kutafuta kile ambacho hawakijui, lakini wataenda kukijua mwisho wa mchezo pale watakapopanda kwenye podium akiwa kwenye nafasi ya juu, basi ujue kabisa kabisa kwamba wewe ambaye hukumaliza hiyo rali utakuwa umeachwa sana, tena umeachwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tayari wenzako watakuwa wanaongezea pointi zao pale ambapo zimepungua, wanaziweka kwenye nafasi nzuri na kujiweka kwenye nafasi vile vile ya kiushindani kwenye champion ya Tanzania. Huyo anaitwa Kevin Tyler. Section ya
Tunaingia kwenye section ya mwisho, section ya 10, section ya lala salama. Carl Tundo amekwisha anza na unaweza kumuona akiwa ndani ya stage sasa. Tunasema kwamba ile lala salama. Hapa unaomba umalize mashindano. Ndio yale unaona flying finish ile pale na gari inakufa hapo unapoiona. Unasukuma lakini wapi, ngoma haiendi. Kwa hiyo hii ni stage ya mwisho. Unaweza kumuona hapo Karan Patel naye akiwa anaondoka katika stage hiyo, akiwa ndani ya stage sasa. Na kitu ambacho kinaleta hope zaidi au kinaleta matumaini mazuri kwa Karan, ameweza kuongoza pia katika stage ya 9. Kwa hiyo ameongoza stage 3 mpaka sasa hivi Karan Patel. Kwa hiyo peke yake inaweza ikawa inampa hamasa ya kumchapa Karan Guy Bot nani Carl Tundo katika stage nyingine labda ya 10, kwa sababu kama amefanikiwa kumchapa, ukiangalia kwa time hapa stage ya 9, kuna takriban sekunde 24 hivi.
tayari kashazi cover.
Sekunde 24 amemchapa. Kwa hiyo ana 12 kamili na huyu ana 12:24. Kwa hiyo unaweza kuona hapo jinsi alivyoweza kutumia stage vizuri, ameweza kucheza time nzuri. Kwa hiyo amepunguza, ukichukua 24 na zile 10 ana karibu 34 seconds ameweza kupunguza. Sasa tuangalie kwenye stage ya 10 atapunguza sekunde ngapi?
Tuone mpaka mwisho wa mpambano kama watakuwa wamefika wapi, lakini kiukweli kwa Carl Fresh Tundo anajua kabisa kwamba yupo mtu nyuma yake ambaye anapambana kweli kweli.
Lakini sasa ndo hicho kwamba Carl Tundo hana cha kupoteza. Inawezekana amesha dedicate 10 seconds or 30 seconds katika kila stage kwa stage mbili zilizobakia. Jerome Wahome anaingia ndani ya stage na yeye amekwisha anza hapo. Kwa hiyo unachoona ni hicho kwamba una deliver nini katika stage mbili za mwisho. Una lead labda ya dakika 2 na sekunde 50.
Ndio.
Unajaribu kuona ni push niongoze stage ama ni enjoy rally.
Kinachoendelea kwa sasa hivi ni kwamba kwa Carl Fresh Tundo ni yeye ni anaenjoy rally, ameshampa gap yake hiyo, kwa hiyo yeye Karan anahangaika na hiyo time, kwa hiyo haimpi yeye pressure ya juu sana, ila inachoendelea hapo ni kwamba anachotafuta ni kwamba asipoteze muda zaidi ya huo alionao, kwa sababu tangu mwanzo pale niliweza kukwambia kwamba sana sana atakachoweza kukitafuta ni kujaribu kuwa anaangalia atapata hata dakika moja au dakika moja na nusu, lakini kuzikava zote dakika 3 na ngumu ngumu sana.
Hali inazidi kuwa nzuri kwa baadhi ya madereva na hali inazidi kuwa mbaya kwa baadhi ya madereva. Lakini kwa hali ilipofikia sasa hivi ni kwamba kila dereva anajaribu kumaintain nafasi aliyokuwa nayo.
Ndio.
Mwenye nafasi ya 5 ya 5, nafasi ya 6 ya 6, ya 7 ya 7, lakini unafikiria nani atafanya mistakes.
Nani atakwenda ili na mimi niweze kusogea mbele.
Ili nipate kusogea mbele
Ndio kilichokuwepo hapo. Kwa sababu hakuna miujiza ndani ya stage ya mwisho zaidi ya mwenzako kufanya makosa.
kabisa kabisa. Mike, ni kwamba kwa sasa hivi madereva wote wako kama vile wanategana kwamba nani atatofanya nini na nani na mimi nifanye nini ili nisije nikamaliza siku yangu ikiwa na siku mbaya. Unajua hakuna kitu ambacho kinauma kama kupiga kazi tangu asubuhi lakini ukaja ukawa na mwishilio mbaya jioni. Kwa hiyo hapa wanachofanya madereva ni kwamba kila dereva anajaribu kuwa na ile nafasi ambayo ameshaona kwamba hii naelekea kuwa nayo. Sasa ili simponyoke ni kuweza kumaintain hiyo pesi yake ikae sehemu ile ambayo ipo na yeye apate kumaliza siku akiwa salama.
Najaribu kumwangalia Manvir Birdi, naona amewasha hazard. Sijaelewa, inanipa shaka kidogo. Kwa stage ya mwisho alafu hazard zimeanza.
Hii sio dalili nzuri hii, hasa ukizingatia kwamba unapowasha hazard mawili unawaambia watu nipo lakini kwa dharura, au nina shida lakini sitatoka, nitaendelea nayo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumuombee ili apate kumaliza salama, kwa sababu hii ni lala salama.
Katika watu ambao hawajui wanapokwenda, yani muda wote yeye kwa anaangalia tu kitabu ni navigator. Yani navigator anaijua njia lakini hajui njia iko mbele. Yani yeye muda wote yuko chini hapa hivi.
Yeye
Akinyanyuka ni kwamba labda umepata flat,
ndo anaweza akanyanyua
labda mita 500 flat out, ndo anaweza kuangalia ile mita 500.
akajua kwamba kumbe watu walikuwa wanapita maeneo haya,
Lakini zile za left right left right,
haangalii wala hajui.
yuko kwenye kitabu tu muda wote.
Wanaweza wakafika mwisho wa section wakaanza kuhadithiana, dereva akawa anamhadithia barabara ilivyo navigator wake.
Dereva hajui na navigator hajui hata kama kuko kuna mashabiki sehemu nyingine. Make
Ila katika manavigata ambao wanajua mashabiki walipo, Matete lazima akupigie naoni kwamba nimekuona.
Matete. Sasa kuna zile zinajulikana kwamba sasa hivi tunaingia kwenye hairpin. Kwa hiyo kashampa call kabisa.
Matete hana hairpin.
Unatoa call tatu za mbele, alafu una relax.
Yaani mimi kuna mtu nilishawahi kumwambia Matete huwa anasoma ana claim, kwa hiyo yeye anakuwa anamtajia tu kwamba tunapokwenda ni hairpin ni nini. Kwa hiyo yeye yuko kwenye concentration na kuangalia mashabiki wake wako maeneo gani, akikuona tu Michael yule pi.
Carl Flash Tundo akiwa anakuja kwenye hairpin kwa mara ya tatu na ya mwisho kwa siku hii ya leo ya mashindano haya ya Africa Rally Championship, Oryx Energies Rally Tanzania, anakula hairpin vizuri kabisa. Ni burudani kabisa na Anakwenda sasa kuhitimisha kilomita zake chache zilizobakia ili kwenda kuifuta gari hii. Gari kwa jinsi inavyomaliza nafikiri inaoshwa, pigwa pigwa upepo, kishamaliza kupigwa upepo
Ni vumbi tu, ni vumbi tu, ni vumbi tu inapakiwa.
inapakiwa. Flying finish na shughuli inakuwa imekwisha. Big up.
Big up. Na yeye mwenyewe anatingisha kwamba gari nzima.
Unaona na yeye mwenyewe gari nzima yani iko sawa sawa.
Anawaambia watu gari ni nzima.
Karan Patel yuko on fire kweli kweli. I say.
Shughuli ipo.
Nilijua anaondoka na ule mti pale. Anajaribu kuona kwamba je, stage zote angekuwa anacheza namna hii,
Hatari.
Carl Flash Tundo angekuwa na kazi.
Shughuli angekuwa nayo Carl
Kama angecheza stage zote zote zile sita kwa staili hii kama alivyocheza hizi stage nne, basi kungekuwa na kitu tofauti tungeweza kukiona.
kwa staili hii.
Sasa kuona
Karan anajaribu kuona kwamba yeye kuriski sio issue kwake.
na ameingia flat out kwenye flying finish, na imekuwa ni gari ya pili kumaliza mashindano kwa siku hii ya leo. Na tuangalie Guy Botterill anakuja kufanya nini hapa. Yuko on fire. Naona gari nayo sasa imekubali, imekuwa katika pace yake nzuri.
Imekubali.
Laiti hizi gari zingekuwa toka mwanzo ziko hivi, nafikiri shughuli ingekuwa nzito.
Tungeshuhudia shughuli ingekuwa nzito, tungeona Kaltundu akiongeza pesi zaidi ya pale alipo, eh?
Ingewezekana, ingewezekana. Na hapa yani kungekuwa kuna magari mengine
Sio hawa tu.
yani kungekuwa kuna wengine yani.
Hapo ulitamani nani angekuwepo kutoka Tanzania labda?
Hapa angekuwepo Ahmed Well, Zambia pale angekuwepo nani, hata mbona singekuja, ingekuja tu ile Ford Fiesta ile.
Muna Yeyara au ile nyingine ile.
Leroy Gomes angekuwepo hapa,
Tungefaidi.
alafu angekuwepo
Ila mimi kwa mtu ambaye hakuna mtu ambaye ananiumiza sana kwa kweli asipocheza rali.
Manvir au Ahmed.
Manvili wapi bwana, mimi nakwambia Simba. Simba asipocheza yani huwa ananiumiza sana.
Kuna kitu fulani hivi kuna inaondoka ile.
Kuna testa ile ya Kitanzania inaondoka ile. Maana unajua kila watu wana icon yao. Sasa sisi kuna mtu wetu hapa akiwa hayupo, yani ile radha ile, maana hata mtu ukikutana naye vipi, Ahmed anacheza, ukimwambia bwana mpaka saizi hajaingiza entry, anaachaje sasa kucheza? Naambia bwana sijui. Na mimi maana unakutana na maswali ambayo wewe huwezi kumjibia Ahmed, lakini inabidi tu na wewe ujifanye uko kwenye pati ya Ahmed.
Naweza kuona Yasin Nasa anapenda sana hairpin.
Vibaya mno. Huwa anaganda.
Anavyozichukua.
Huwa anagandishaga ile alafu anazunguka nyuma.
Yani anavuta tu mkasi. Inazunguka yenyewe. Safi sana. Burudani nzuri kabisa ya Racing Show. Kumbuka hii ni Oryx Rally of Tanzania au Oryx Energy Rally of Tanzania ARC, mzunguko wa 5, na hiyo ni gari ya 4 ikiwa inaingia kwenye flying finish. Anashangiliwa na anapigiwa makofi kwamba mzee umemaliza. Jeremy Wahome anataka kuonyesha kitu fulani hivi, kuweka rekodi yake nje ya Kenya, na kama atamaliza atakuwa ameingia kwenye top 5.
Kabisa. Amepambana na ni mpambanaji kwa kweli, kwa sababu hasa ukizingatia kwamba kwa rekodi zake ni kwamba yeye hii ni rali yake ya pili akiwa na rally car. Kama ameshawahi kucheza huko nyuma, basi alikuwa amecheza sprint au go-kart, lakini kwa leo anatuonyesha kwamba na yeye yumo miongoni mwa watu ambao watakuja kuwa wapambanaji na watu ambao watakuja kuonyesha ushindani wa hali ya juu siku za mbeleni.
Jeremy Wahome, driver kutoka nchini Kenya, akiwa kwenye timu ya Young Stars wa FIA na WRC, Ford Fiesta R2 hiyo, Rally 3 wanaita. Angalia.
Anaingia kwenye flying finish full flat out akiwa amemaliza na anakuweka rekodi yake katika ardhi ya Tanzania, na hii inampa nafasi nyingine, confidence kubwa zaidi ya kuwa one of the talent driver na kumweka katika taswira ile kwamba hawa ni wale madereva ambao baadaye
Watakuja kuwa hatari, sana.
watakuwa ni hatari sana. Yaani hata kama unasema unampa R4,
Anasukuma.
shughuli inakuwa ni nzito.
Anasukuma. Anasukuma kweli kweli.
Mzee Grupal naye amemaliza. Nyuma yake unaweza kumuona Mark Rai Kimathi naye yuko hapo.
Makalai Mathi
Ni kwenda kumaliza sasa, ni mwendo kwamba na mimi nimemaliza rally.
Rally
Chukua hairpin vizuri kabisa hapa. Bwana, umeiona hii?
amekusanya vumbi la maana.
Eh?
Maana lile vioo vingekuwa wazi vile likiingia lile.
Tumsubiri nani sasa kwenye hairpin hapa mwingine?
Kwa hawa wanaokuja nyuma hapo, Gurjit.
Tumsubiri Gurjit.
Yes.
Atatupa vitu.
Atatupa.
No hakika.
Ngoja tuone. Hajawahi kuniangushaga, sijui leo.
Rai Kimathi ndo huyo.
Yuko on fire.
Yuko on fire na anaingia kwenye flying finish. Amemaliza. Gari tatu kutoka nchini Kenya, gari mbili zimemaliza.
Niki Sachania akiwa anakuja kwenye Red Bull Mark na anaelekea kwenye ile hairpin. Kusema kweli ni kwamba si ya kukosa kuangalia hii rally, na kwa wale ambao wameikosa kuja kuiona hapa live, basi wasimame kwenye TV zao pale kwenye Azam Sport HD ili wapate kuona hii burudani. Na Niki Sachania anamaliza, anaingia fly finish, anakuwa ni mtu mmojawapo miongoni mwa waliomaliza rally hii salama. Isa Amwari. Isa naona ameingia, yuko on fire, anajaribu kutafuta zile second second zilizobaki zile, kwamba na mimi niokote okote hizi second second ili nitakapokuwa nimefika pale fly finish, basi na mimi niwe nimejikusanyia muda wangu wa kutosha kabisa wa kuweza kuwaonyesha watu kwamba na mimi nipo miongoni mwa washindani. Kwa hiyo siko mbali na wala sijaachwa mbali. Nick Sachania,
Isa Amwari
Isa Amwari anaye anamalizia hapo fly finish.
amemaliza hapo. Ni burudani tu ambao unaendelea ndani ya Racing Show unapata burudani nzuri kabisa, ambapo unaweza kumuona Gurjit akiwa anakuja full fire, full flat out. Chukua kona ile, anakuja tena anachukua kona nyingine, anapita kwenye hiyo, kuja kutokea kwenye hairpin hapa. Tuone sasa hiyo hairpin. Maki umesema Gurjit tumsubiri, Gurjit tumsubiri.
Si dhani kama ataniangusha Gurjit kwa matu. Sio mbaya.
Mimi sitii neno.
Si mbaya.
Sio mbaya. Gurjit amemaliza. Amepiga makofi. Gari nyingine ya Kitanzania imemaliza kwa sababu siku ni ndefu, stage zilikuwa ni nyingi.
Si mchezo. Sio mchezo kumuona mtu mpaka saa hizi bado ameng'ang'ana na anaendelea kutafuta dakika sekunde sekunde zile ambazo zilikuwa zimebakia bakia kuelekea kwenye mwisho wa mtanange wenyewe. Kwa hiyo sio kitu cha kupuuza hata kidogo.
Mandip akiwa na partner Nataka kuweka rekodi yao nao kumaliza ARC. Yaani hiyo wanasema muda kama uendi.
Unaweza ukaona labda hii barabara imeongezeka urefu.
Mbona ndefu? Stage mbona ndefu? Mbona tufiki mwisho?
Ai.
Unaona kama ufiki mwisho.
Ndio.
Lakini ndo unaenda hivyo.
Na ndo unaikaribia, lakini unaona kama TC imesogezwa mbele.
Burudani kabisa. Manvir naye ni huyo, unaweza kumuona hapo. Punda afe mzigo ufike.
Bila shaka.
Washa Azad wewe, lakini unatakiwa utoke humo ndani ya section.
Lakini unatakiwa utoke humo section.
Hii tunataka tuone gari hii ikifika service park iingie pale Parc Ferme.
Au aliwasha alafu akasahau. Haizimiki tena.
Wewe bana wewe. Unataka gari ishie hapo sasa? Na sijajua, inawezekana gari itakuwa na issue kidogo za hapa na pale. Lakini muhimu ni kwamba tunataka tuone gari hizi zote zilizoanza stage hizi basi ndizo zimalize, na zimemaliza. Na sasa gari iingie kwenye service park. Altaf Munge akiwa na Ali Amudi nao wako katika airpin hii wakiwa wanakuja. Safari airpin imechukuliwa vizuri. Safari airpin ameitendea haki. Ile ya kwanza sijaelewa kulikuwa kuna shida gani.
Hii ya pili umeielewa?
Hii ya pili kidogo nimeelewa. Ile ya kwanza mkono unaweza kulock. Unajua mkono ukilock ameingia kwa mbwembwe kabisa kwenye flying finish.
Kwenye fly finish unaweza ukampita hata mtu kwenye TC akafanya kukukimbilia wewe sasa.
Ajminder Singh Dani akiwa na Manmeet.
Ajiminda anaifanyia kazi. Ajiminda anaitendea haki hiyo. Subiri uone. Ama Piano Rally Team na wenyewe wakiwa wanaelekea kwenye airpin. Michael, airpin inatendewa haki sasa.
Nasikia filimbi tu zinapigwa hapo.
Filimbi lazima. Filimbi lazima. Nakwambia Chazbiko anaomba Mungu tu iishe. Si unaona filimbi hizo hapo?
Hii ni timu ya mapiano hii.
Unaona mapiano hao. Hatari kweli kweli, hatari na nusu.
Wako on fire.
Hawajawahi kuniangusha hao watu.
Flying finish na amemaliza. Amemaliza Chad Biko na David Matete. Toysun naye yuko nyuma hapo, Fayaz Chandu akiwa na Imran Chandu. Ndio tumemaliza maliza.
Ndio tunaelekea mwisho.
Ni kwamba kama Karan Patel angeweza kucheza hivi basi mambo yangekuwa ni mazuri zaidi na angekuwa ameweza kuleta ushindani zaidi. Sasa ameongoza ndio stage 4, lakini hajafanikiwa kushika nafasi ya kwanza.
Hajafanikiwa kwa sababu ameanzia leo.
Nataka kuambia
Je, jana ndo amewekewa time jana.
Naam, stage ama loop ya pili kwa siku ya leo na inakuwa ni stage ya 7. Tunakwenda kupiga stage ya 7 sasa. Unaweza kuona Kaltundo hataki mchezo, bado ana lead, bado yuko on fire. Karan Patel labda anaweza kaleta kitu, labda anaweza kaleta matumaini fulani. Yote kwa yote hatuwezi jua, lakini tunaweza kuona hapo Guy Botterill, inawezekana gari ameshairekebisha baada ya kutoka service. Tusubiri kuona kama kunaweza kikatokea chochote tofauti.
Kwa tofauti ile ya sana kabisa mimi bado sijaona, ila kinachoendelea hapo ni mwendelezo tu wa watu kutafuta time. Kwa hiyo twende tuone mpaka mwisho wa safari nini kinaendelea kitakachokuja kujiri, lakini kiusema kweli watu bado wako pale pale walipokuwa wamepanzia, ndio wanapoendelea napo. Huyo ni Wahome. Wahome kiukweli kabisa katika ile Young FIA Talent Driver, kusema kweli leo tunaanza kuona kwamba Wahome tumemweka kwenye grupu la kweli matalent boy.
Hapo tunapojaribu kuangalia, kwa maana ya kwamba tunaangalia wale ambao tuseme kwamba wanaendelea kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba nani ni nani, nani anafanya kitu gani, nani anatoboa, nani ataweza kufanya kitu tofauti. Kwa hiyo ukiona katika stage ya 6 na ya 7 bado Kaltundo ameweza kuongoza 12:21 akifuatiwa na Karan Patel 12:48. Lakini stage ya 6 Karan Patel amechapwa na Kaltundo amechapwa na Karan Patel akiwa ametumia 13:9, wakati Karan Patel akiwa ametumia dakika 13. Kwa hiyo unaona amemchapa kwa sekunde 9. Sasa sekunde 9 wakati mtu anakudai za kutosha kabisa unaweza ukaona kwamba sekunde 9 mtu ana dakika karibu 3 amekuchapa. Kwa hiyo unapata picture ya kuona. Lakini ukimwangalia Yasin Nasa anacheza, ametumia dakika 14 sekunde 31 katika section ya 7. Section ya 6 13:49. Kwa unaona bado yuko nyuma. Anakwenda na pesi yake kwa sababu kumbuka yeye ana GVB, hawa wana R5.
Ndio.
Lakini kumbuka pia kuna R4 ambayo amesha mgaragaza. Kwa ukiona difference ambapo ipo unaweza kuona bado kuna time ambayo wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuweza kumaintain. Unaweza kumuona Kaltundo yuko full on fire, unaweza kuona mashabiki ambao wamejitokeza katikati ya mkonge huko kwa ajili ya kupata burudani, kuangalia nini ambacho madriver hawa wanaweza kuwa wanakifanya katika stage hizi ambazo zipo na ni burudani kwa sababu stage ya 5 na ya 6 tumemaliza na sasa tunaingia katika stage ya 7 na ya 8. Hii ni stage ya 7 sasa.
Stage ya 7, kiukweli kabisa madereva ndio bado kabisa wanaanza kuonyeshana kazi. Kalan kapagawa.
Kama umepigwa katika stage mbili za kwanza, yani stage ya 5 na ya 6 umechapwa.
Ndio.
Hii stage ya 7 na maana unataka kufanya kitu fulani, labda unataka kuprove kwamba hapana, lakini wakati huo huo Guy Botterill naye anakuja anataka kuprove kwamba gari yangu ilikuwa inanisumbua, sasa hivi naingia kwenye stage hii ya 7 na iko vizuri, labda nataka kufanya kitu, nataka at least niongoze stage moja.
Ndio. Iko vizuri.
Umelipiga kote, hata stage moja nisiongoze.
Kabisa. Hiyo lazima mtu ajiulize kiukweli kwamba hapa ni wapi nilikosea, na hasa ukizingatia kwamba sasa hivi ninaipita hii kwa mara ya pili na nitaipita kwa mara ya tatu. Kwa hiyo tayari ile marks ulizoweka zile zinaanza kuwa zinajirudia rudia kichwani, na ukitaka kuzitendea haki zile ambazo umeviona wakati unaanza kupiga ile lap ya kwanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata ukimwangalia Yasin Nasa ile wakati tunaanza hii section ya hii asubuhi, alikuwa yuko tofauti kidogo, lakini kwa sasa hivi tayari ameshakuwa ameongeza ile pesi na spidi vile vile imeongezeka. Kwa hiyo kuna vitu vitaendelea kufanyika vya tofauti kabisa.
Naona huku magari mengine yameshakuwa chongo. Jeremy Mahome ameingia full flat out, lakini sijui mahali gani ameingia huko. Unaweza kuona hapo tayari cosmetics zimeshaanza kudondoka. Lakini muhimu ni kumaliza rally. Hii ni stage ya 7 ambapo tunakuja kuangalia nani atatoboa. Carl Flash Tundo anaongoza mpaka sasa katika stage ya 5 na ya 6 ambazo ni loop ya kwanza ya asubuhi ameweza kuongoza yeye, na sasa tunaingia katika stage ya
7 kwenda na 8.
7. Nani atatoboa katika stage hii? Nani ni nani? Lakini mpaka sasa tunaweza kuona gari kama ya Jamil Khan imekwisha toka nje ya mashindano, lakini pia nafikiri Dara Mpandia sijajua kama atakuwepo, tutaangalia hapa kama tutamuona, kama ataendelea kusurvive. Mzee Gurpal, gari umeona iko clean, gari iko safi. Hao bwana wazee wana enjoy.
Huyu ni mtu wa clean, kikweli kabisa ni mtu ambaye gari yake kuichafua tangu awe ni mtu ambaye alikuwa anaenda off road sana, lakini kwa sasa hivi kwa kweli anajaribu kuitunza gari na anazidi kuzitendea haki zile time. Kwa hiyo kiukweli kabisa mzee Gurpal Sando ni mpambanaji, na kumbuka kwamba kwenye National Championship ndo anaongoza. Ndio anaongoza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari yeye mwenyewe ameshaanza kuvijenga kwenye akili na kwenye vitendo. Isa Amwari naona na yeye kiukweli kabisa na yeye hii lap ya pili amekuwa fire, amekuwa on fire sana kiasi kwamba anamtishia pale mbele mtu kama
Gurpal, Nikhil Sachania wanajuana.
Nikisa Chania anawatishia,
Kwa hiyo na inawezekana wameshampiga mdomo. Unajua yeye anachokoza watu sasa, na watu wakimchokoza huwa
ndio anapoamua kwenda kuyamwaga sasa.
kichwa inapata moto. Sasa ikishapata moto ndio unaweza kuona Katugu Jidani naye yuko on fire gari, unaweza kuona lakini gari kama ina misi fulani hivi.
Ni kawaida hiyo gari. Hiyo mix ya hiyo gari kwenye Skoda mimi nilishaikataga siku nyingi.
Kuna power ambayo mimi naiona inakosa hii gari. Sasa sijajua temperature bado inaendelea kusumbua, lakini yote kwa yote muhimu wanasema kwamba gari imalize, itoboe. Nikijaribu kuangalia performance au speed ya ile Proto na nikiangalia hizi N10, naona N10 zina power.
Ndio. Na hata hapo kwenye hiyo gari, na ndio maana ukaona watu wanashauri sana kwamba hiyo wa step vile tena ili wapate kuweka power ya Mitsubishi ndani, inaweza ikaja ikafanya vizuri zaidi ya hivi inavyofanya sasa hivi.
Na mtazamaji, naangalia racing show hapa, tupo katika stage za Island Estate Ubena Zomozi. Huko naangalia Oryx Energies Rally of Tanzania, mzunguko wa 3 wa mbio za magari Afrika, na hii ni day 2 na tuko katika stage ya 7 kati ya stage ambazo zipo katika stage hizi 7, alafu tunapiga ya 8 katika stage 10. Kwa tunapiga stage ya 7 alafu tunapiga na stage ya 8.
Tunapiga na ya 8. Tukija kurudi tena lap ya 3 tunapiga ya 9 na ya 10.
Hiyo tutapiga nafikiri tutapiga, tutaangalia. Ngoja tuangalie burudani yote hii huwezi ukaiacha hivi hivi.
Huwezi.
Altaf Munge
Altaf Munge kiukweli kabisa katika siku ya leo mimi bado nampa credit za chini sana, hasa kuzingatia kwamba kiukweli kabisa pace imeshuka. Pace na gari, pace imeshuka, gari bado inahitaji. Hasa ukizingatia kwamba hii gari katika gari bora ni miongoni mwa gari bora kabisa kwa Tanzania, na kwenye mashindano haya kwenye hizi gari zote hivyo 10 hizi, hii ni gari moja wapo bora. Zile specification zake ni za juu sana.
ziko upgraded.
Yes.
Ndo mashindano, ndo maana nasema kwamba Strategy ya dereva ni kuhakikisha labda anamaliza rally gari ikiwa iko katika condition nzuri, kwa maana ya clean, ili kumbuka kwamba una national championship ambayo unagombania pia kule, unaweza ukaokota dodo.
Ndio.
Kwa hiyo muhimu ni ku make sure kwamba unacheza rally zote na unamaliza at least ndani ya top 3 ili kuweza ku maintain ama kutengeneza ile pace ya juu na kuweza kuchukua championship. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, hatujui. Muhimu hapa ni kuhakikisha kila dereva anahitaji kumaliza apate point, na ndio maana unaweza kuona kila dereva atakwenda na pace yake. Mtu kama Kelvin Taylor unaweza kuona the way anavyoendesha, lakini gari yake itatoka iko clean. Ikiharibika hapo atafungua bonnet, ataitengeneza, itatoka.
Hiyo ndio changamoto ya gari, haswa ukizingatia kwamba gari zenyewe haswa hii ya Kevin kwamba iko na engineer, kwa hiyo haina nani. Mimi Michael nakataa hii habari ya kusema ninavizia niokote dodo, kwa sababu kuokota dodo inategemeana na watu ambao wapo kwenye hiyo champion, wote ambao mnacheza nao kwenye hiyo ligi wakoje. Lakini kwa watu waliobaki kwenye competition mpaka sasa hivi wote ni watu wa slow. Kwa hiyo ukisema utaokota dodo kwa watu wa slow ngumu. Tafuta pesi mzee. Kwa hapa kinachotakiwa mchawi ni speed tu ili uweze kuchukua hiyo champion. Sababu tayari ukiangalia mzee Gurpal ameshakutana na dodo, kwa sababu kipindi kile walikuwepo watu ambao wapo wenye competition ya hali ya juu, watu wanashindana. Matokeo yake huyu leo trip hii asipomaliza rally, trip nyingine anamaliza, yule mwingine aliyemaliza leo hamalizi. Sasa yeye akawa anamaliza zote zile, ndio kilichombeba. Lakini kwa sasa hivi hapa alipo hawezi kuwa atategemea kama ile kwamba nitaokota dodo pasi na kuwa na speed.
Stage ni ya 7, tunaweza kumuona driver machachari kutoka nchini Kenya, Carl Tundo, ni driver mbabe, smiling killer unamuita, maki anacheka huku anakuua.
Ndio anacheka huku anakuua. Hatari.
Huyu ni hatari, smiling killer. Anakupiga, kwambia wewe, sikiliza wewe, mimi unaweza. Sasa twende, nataka twende, twende. Ndio hivyo anavyowafanya huko ndani. Kwa hiyo unaona burudani hii. Karan Patel anajitahidi kunyorosha mguu wake, kuweka mguu kati, kwenda na sideways, kwenda kila anachoweza kukifanya kuhakikisha kwamba labda aweze kutoka, aweze kupunguza ile gap ambayo ipo, na kuona namna gani anaweza ku maintain, kwa sababu hapa mimi nachokiona hapa ni position ya pili ndio anayoitafuta. Otherwise sioni kitu kingine.
Labda gari ya Carl Tundo iharibike kabisa, lakini kama itapata pancha bado atakuwa na time, kwa sababu tayari kashampiga time ya kutosha.
Kabisa, yani ukijaribu kuangalia hicho unapata picha ya Carl Tundo huwezi kumshika, kwa sababu hata kama utamchapa sekunde, huwezi kumchapa dakika.
Huwezi kupiga hizo dakika zote.
Guy Botterill yeye nimeshamuondoa kwenye hiyo. Yasin Nasa labda position ya pili, ya tatu hapo.
Yes, yes.
Kama akimaliza lakini.
Ndio.
Make inaweza kanania hapo. Gearbox inaweza ikafa pia. Alafu ikawa huna spare.
Ambao kakimbilia gearbox. Kuna difu.
Zote hivyo. Yasin vipi bwana?
Tayari ndio vile ulivyovitaja. Maana nimesikia gia inatafutwa haipatikani hapa.
Gari itabidi tuagize moja ya Racing Show.
Sawa kabisa.
Tuwe nayo hapo.
Na sisi ndio tunafanya promo hiyo. Yeah.
Tuwe nayo hapo. Huyo kapita.
Kapitiliza. Afu chongo. Sasa saizi chongo na hana shida, hana shida, hanarudi.
Sasa nafikiri anatokea mbele. Karudi reverse.
Shughuli.
Ala, kumbe mtu akisema nilikuwa na overshoot, umeona sasa?
Hawa unaweza ukakataa, lakini Ukimuuliza kwamba mtu kapotezea wapi time, sasa ndo sehemu za kupotezea time.
Shughuli ni nzito, burudani ni nzuri na mambo yanazidi kuwa matamu kabisa. Kama kwa overshoot overshoot vya kutosha.
Ah, kabisa.
Hajafuata racing line.
Angeifuata ile ya mwenzake aliyepita, sasa hivi tunaye tungemwona kwenye mikonge midogo.
Mzee Gurpal Sandhu na Kodabs Yoka hapo vizuri kabisa. Mabingwa wetu wa 2014 wanatafuta kuwa bingwa tena 2021.
Mtu mwenye bahati yake huyo tunamuita Mzee Gurpal Sandhu, mtu mwenye bahati yake alipata uchampion kwenye mazingira ya kiurahisi sana, kwa sababu watu walianguka anguka, walipoteza magari.
Hamna mazingira rahisi, alipambana.
Kiulaini.
Alipambana, si strategy, ndio strategy.
Kiulaini, kiulaini, kiulaini.
Strategy yako ni kuhakikisha unamaliza rally. Sasa nyinyi ambao mnataka kuvunja magari, nyinyi vunjeni,
Lakini mimi namaliza rally.
mimi namaliza rally. Sasa unavunjaje gari au unashindaje? Ni wewe, sio kwamba alikuwa, of course alikuwa na adventures nyingi tu ambazo kipindi kile, lakini unaweza kuona amekula mti, amekula mti, lakini nafikiri gari iko vizuri na ameweza kuendelea.
Ni wewe mwenyewe.
Vinginevyo
Tungembakisha.
unakuta amekata arm, sijui suspension ya nyuma imepinda.
Ya nyuma imepinda na shughuli yenyewe inaanza kupotelea hapo hapo.
Hesabu tunafunga. Hesabu tunafunga. Unaona hiyo sliding hiyo? Wanasema you keep in once you slide. Ukikeep wide ndio sasa unatoka.
Unavotoka sasa kwenda kupambana na visiki vya pembeni huko.
Ndio maana wanasema Kalflash Tundo huwa anachoronga, anakata.
Anakata katikati. Yeye wakati wa kufanya reki huwa anaangalia na pembeni yake hakuna kisiki, ili nikija mimi naweza kukakatishia hapa.
Yani afiki kwenye kona kule. Nakatishia hapa tu. Mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje.
Bila tabu.
Sasa wewe toka wide, punguza hizo seconds.
Vilbeldi huyo.
Stage ya 7. Stage ni ya 7. Mashindano haya ya mbio za magari tuliweza kuangalia day 1 mambo yalivyokuwa mazuri, ambapo ilikuwa na stage 4 pamoja na ile spectator stage, lakini leo sasa tuna stage za kutosha kabisa. Altaf naye anapitiliza
Kata breki karudi nyuma.
second hizo
Zimeshapotea.
poteza. Altaf umepoteza sekunde ngapi?
Sekunde 3.
Sekunde 3. Sekunde 3 na umefanya overshoot mara ngapi?
Ukizijumlisha unakutana na dakika hii.
Sawa na sekunde 10 umefanya overshooting.
Ukija na delay ya section,
Ndio hivyo una sekunde 30.
mwisho wa siku ukimaliza lap una dakika
Dakika 2 hizo za kupoteza tu.
Yes.
Ama Piano Rally Team, Charles Biko na David Matete. Oho. Yeye ameamua kupaki kabisa.
Shughuli usimwone mtu katoka section alafu yani anakupita wewe ulipo alafu wewe ukaanza kumshangilia ndani huko akakutana na vigingi. Sasa sema sisi racing show tupo kila sehemu. Wewe ukisema hapa mimi sijaonekana, sie tupo na tumekuona. Ndio kama hivi.
Wame Kelvin kama naona gari imezima. Mdoe.
Naam.
Shughuli hii ni nzito na tunataka kila gari ionekane Unaonaje tukiendelea kipindi kijacho?
kabisa. Kiukweli kabisa mimi ninavyoona na ni kweli kila mtu anaitamani. Tuendelee kipindi kijacho.
Eti?
Yes.